Maisha fasi yote ni magumu. Hata ukienda Europe maisha ni magumu. Juu watu wanaambia uikale fasi moja tu hivi, hela zikute kwenye huko. Maisha basi ni magumu. Hapa na tunasikia kama tuko afadhali, tunaishi vizuri. Hakuna noma, mtu ukipata hiyo 200 yako uze ndagaa, uze chumvi, maisha ni mazuri.
Kusema hapa tunachaka tuna maisha, tafutie watoto angalau
Kazi hii inaweza kusaidia wewe na watoto wako.
vizuri sana, nasaidia na wasomesha na walisha na kuwaweka.
Ni ASOV TV hapa tuliko, tuko Kongo kwenye mtaa wa Authenticité, tukija kuhoji kina mama aina mbalimbali. Basi mtazamaji wangu, jiunge na mimi mtangazaji wako Hamu Irakoze mwanzo hadi mwisho, ili tuweze kujua mengi zaidi kupitia kwenye siku yetu hii ya leo, na tuko kwenye jijini la Kongo.
Na tuko na ika nani Nord France hapa. Eh? Hatuna makazi hivi. Niko diplômé scientifique.
Unajua nyumbani ni nyumbani. Wewe unapaswa na wewe kujua kama hata kesho kesho yake ukipata dala 100 ukija hapa ukisema nataka kampuni ya mashashe, ile itasaidia kwa wale wandugu wako wengine weko hapa. Inaelezisha juu tunaungaunga hivyo, Mwenyezi Mungu anasaidia, tunapata ile ndogo, tunauza ndagala kidogo tunakula ya hivyo.
Mbona nasikia Kongo watu wanasema maisha ni magumu, kazi sijui ni ngumu, pesa yenyewe ina thamani sana. Wewe unawaambia nini? Na wale vijana ambao hawawezi kufanya kazi, wale ambao hawajitumi kufanya kazi, wanaikaa nyumbani, wanalala, wanasubiri waletewe, unawaambia nini? Kaka, habari yako?
Salama mama.
Au jambo?
Si jambo.
Kaka, wewe unafanya kazi gani hapa Kongo?
Mimi niko kwa fere kinyozi.
Uko kinyozi. Kazi hiyo, una mke, una watoto, una nini labda?
Niko na mke na watoto wawili.
Uko na mke na watoto wawili. Kazi hiyo inaweza kusaidia yani kulisha hao watoto na mke wako, inakuridhisha?
Inaelezisha juu tunaungaunga hivyo, Mwenyezi Mungu anasaidia, tunapata ile ndogo, tunauza ndagala kidogo tunakula ya hivyo.
Mbona nasikia Kongo watu wanasema maisha ni magumu, kazi sijui ni ngumu, pesa yenyewe ina thamani sana. Wewe unawaambia nini? Na wale vijana ambao hawawezi kufanya kazi, wale ambao hawajitumi kufanya kazi, wanaikaa nyumbani, wanalala, wanasubiri waletewe, unawaambia nini?
Maisha fasi yote ni magumu. Hata ukienda Europe maisha ni magumu. Juu watu wanaambia uikale fasi moja tu hivi, hela zikute kwenye huko. Maisha basi ni magumu. Hapa na tunasikia kama tuko afadhali, tunaishi vizuri. Hakuna noma, mtu ukipata hiyo 200 yako uze ndagaa, uze chumvi, maisha ni mazuri.
Yaani maisha ni mazuri kwa kile kidogo ambacho mtu unakuwa umejaliwa umekipata, unarizika nacho. Yeye kama yeye anaongelea kwamba chochote kile anakipata kwenye maisha yake anarizika nacho. Kwa sababu gani? Ndio kile ambacho Mungu amefanya nini, amemruzuku. Unawaambia nini wale vijana ambao wako nje ya nchi, ambao ni Wakongomani wanakuangalia sasa hivi? Unawaambia wakusaidie kitu gani au unawapa maoni gani?
Mimi nawaambia kama hao ni wazaliwa wa hapa. Wanapaswa kujua kama hata uende Europe, uende Tanzania, ujue nyumbani ni nyumbani. Wewe unapaswa na wewe kujua kama hata kesho kesho yake ukipata dala 100 ukija hapa ukisema nataka kampuni ya mashashe, ile itasaidia kwa wale wandugu wako wengine weko hapa. Juu nyumbani ni nyumbani. Kesho utaenda kule utarudia ni hapa. Utafikia wapi?
Unawaambia nini au unawaambia yani vijana wale ambao wako nje ya nchi wakusaidie wewe kama wewe kwa kitu gani labda ambacho wewe unaona kama hichi wakinisaidia mimi naweza nikapata yani maisha na mimi nikafight kama wengine ambavyo wanapata maisha mazuri, na mimi nikifanya hichi naweza nikapata maisha mazuri kama ya fulani. Unawaambia nini, wakusaidie nini wewe kama wewe?
Bo, mimi kitu ndawaambia upendo unazidia kila kitu. Utaweza kuwa kuna mali hauna upendo, haitanisaidia kitu. Pana watu wako na hela hapa. Anatembea hata na dala 100 ngapi mfuko. Ila ukienda mlomba sanfra hata kupa. Upendo tu au bajui kama ke iko biko huko, bakumbuke wa ndugu zao wezi kwa hapa. Upendo.
Yani unawaambia wawe na upendo.
Upendo tu.
Okay. Mazingira ya hapa Kongo wewe unayaona aje kwa hivi sasa mazingira ya Kongo?
Mazingira ni sawa kabisa. Mazingira ni sawa. Juu nikipata hiyo kama ni tunaita bishusha au utaviua. Ni mamboga mboga bishusha. Ile ukipata ukitia chumvi kidogo na mboga chungu, unakamata kigosi kimoya, unakula nyanya na bugali, na unaomba Mungu na siku inaenda hivyo hivyo.
Okay, ni vizuri. Asante sana.
Ndio.
Sawa. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mie jina langu Akilimali Bumba.
Aha. Unatuambia nini kuhusu maisha ya hapa Kongo ya vijana?
Maisha ya Kongo ya kwanza napasha sema sitaki nione walala rondo.
Ya pili, batulete makazi na kura tuione. Maya tuipatake tena juu ya nini? Na tuko na ika nani Nord France hapa. Eh? Hatuna makazi hivi. Niko diplômé mu scientifique.
Na kwa nini sasa umekaa, yani kwa nini na navyokuona hapa naona kama vile unapenda kunywa pombe. Kwa nini unakunywa pombe na kwa nini ile pesa unaipata usitumii kwenye mambo mengine muhimu?
Kukunya pombe ni manque ya occupation. Ukinitia mu bangro. Bangro, kesi hivi bangro sek wala nibebe ku MONUSCO nipate kazi. Ndaiba.
Wakongomani.
Nzuri za saizi.
Salama. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Maleki, jina maarufu Nyavade.
Mama Wade. Aha, Mama Wade, unatuambia nini? ASOV TV leo imekuja kutembelea na naona unafanya biashara. Sijui unaniambia nini?
Asina la kusema hapa, tunachakachaka tuna maisha, tutafutie watoto angalau.
Aha. Kazi hii inaweza kusaidia wewe na watoto wako?
Vizuri sana, nasaidia na wasomesha na walisha na kuwaweka.
Aha. Una mume?
Ninaye na yeye anafanya kazi, anajulisha na mengine.
Mume wako anafanya kazi gani? Anafanya. Ah, mume anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Unaona kama ni vizuri kweli mume anatoka na wewe unatoka?
Ni vizuri tunasaidiana, naleta angalau na mimi naleta angalau.
Mkichanganya pamoja?
Ah, watoto wanakula kama kawaida.
Ah, ni vizuri sana. Mama Wade anajichanganya yeye na mume wake. Yeye analeta kidogo na mume wake analeta kidogo. Mama Wade, unawaambia nini wale mama ambao hawapendi kufanya kazi?
Naambia wanawake wote washakarike, tutafute maisha, wanamke sio kukulia chini karne hii.
Kongo maisha unayaweza ya kwa biashara hii, kwa sababu nasikia Kongo maisha ni magumu. Sasa wewe unatuambia nini?
Kongo maisha ni magumu, ila tunabangaiza bangaiza na magumu yetu hivyo hivyo.
Yaani mnabangaiza bangaiza magumu yako hivyo, ila maisha yako yanaendelea.
Tunayasukuma sukuma.
Aya, ni vizuri.
Aso.
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Tunaweza, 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 tunaweza,
Wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele,
Tusilale,
tufunge mkanda,
tusilale,
mimi na wewe,
tusilale,
tujikomboe.
tusilale.
Wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira.
Tunaweza, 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 tunaweza,
Wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele,
tusilale,
tufunge mkanda,
tusilale,
mimi na wewe,
tusilale,
tujikomboe.
tusilale.
Wakina mama.
Tusonge mbele, mimi na wewe tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah.
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Oh, ah, ah.
Sikiza. Hey yo, Uvira, medasmi na kwita, we ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napotereza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri. We ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Mitarudi home. Uvira, minakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi ninakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, nakupa sifa. Wanakuita Uvira, wanakuita Uva Unit, wanakuita UV City, mi nakuita Miss Uva. Wanakuita Uvira, wanakuita Uva Unit, wanakuita UV City, mi nakuita Miss Uva. Cause we ni mrembo kwa pande zote, uko smart girl, unasikiza lugha zote. Uzuri wako furahisha wote, una ubaguzi wa kabila, una upendo kwa wote. Kwanza tuwachane nalo, kila napokona you are so so special. We ni msichana unafurahia kesho, punguza pressure ma, nitarudi home. Uvira, minakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi ninakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, nakupa sifa.